Muone kwanza. Hivi wewe mwanamke wa aina gani wewe? Kila siku tukae tunakwambia wewe. Ondoka kwenu, unang'ang'ania hapa kwenu. Eh? Kwenu hii nyumba yako inakuhusu. Unajua kakangu mimi alijenga vipi kwenye hii nyumba, unang'ang'ania ng'ang'ania tu alizai. Yaani lipo lipo tu kama tufe. Yaani hata hiyo tufe ina afadhali kuliko wewe, tumekuchoka.
Nakuomba Baba, kutana na mimi, nimekuja kutana na mimi, ombi langu kutana na mimi. Nimesikia ukiomba wewe unatoa baraka, nimesikia ukiomba wewe unatoa uweza, kama vile Yakobo alipokutana nawe, kama vile Musa alipokutana nawe. Yakobo aling'ang'ania, aling'ang'ania, akakutana na malaika. Nami kutana nami, kutana nami kwa viwango vya juu katika huduma yangu, nikuone Baba, kutana nami, wewe mwema kwangu, mtakatifu. Hata hawa Baba wanakuhitaji ukutane nao, ombi lao Baba wanakuomba ukutane nao. Ona wajane Baba wanalia, wamepokonywa na mali zao Baba, walizochuma na waume zao Baba, wanahitaji msaada ukawatoke. Wapo wengine uchumi wao unayumba sana, kazi hawana, biashara zimekwama, wanakuomba Baba ukawatoke. Mama yule ahitaji mtoto ukampatia Baba, kama ulivyompa Sara katika uzee wake akampata Isaka. Na leo mpe wana wa kike wa kiume, ona mateso yake anayopitia, mawifi wanamuandama, mashemeji wanamsimanga. Nakuhitaji, nakuhitaji, nimeona wewe wafaa sana kwangu, unatosha peke yako kuyatenda haya. Kutana